Dhana nyingi zimenasibishwa na chunusi na namna ya kukabiliana nazo. Lakini kitaalam, chunusi ambazo hutokea mgongoni, kifuani na aghalabu usoni huanza namna hii.
Wakati mwili yako ina produce hiyo mafuta, some of it inakataa kutoka yote, inakwama hapo kwa ngozi, na ndio inafura, ndio inatoka kama acne. Hiyo ndio tunaitaga acne. But there are many other. Alafu sasa ikikaa hapo, kuna bacteria inakujaga hapo ama germs inakuja hapo, ndio inafanyaga watu wakuwe na hizo kubwa kubwa.
Huku vijana wakionekana kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata chunusi kutokana na homoni zinazotolewa kwa wingi mtu anapobaleghe, mengine yanayoorodheshwa kuchangia ni kama vile vipodozi, magonjwa, jinsia ya mtu, usafi wa mwili na mazingira.
Kwenye watu wanafanya pahali kuko joto sana, kwa sababu una sweat sana. Pili, kwenye una watu wanafanya ambayo kuna vumbi sana. Alafu tatu, kwenye yes kuna vumbi ama kuna uchafu ama the air is polluted, lakini hauji oshi kwa vile inatakikana, then that you are exposed.
Na kwa kuwa mwonekano wa sura ya mtu unaweza kueleza mengi kumhusu, mbinu mbalimbali za kukabiliana na chunusi hutumika ili mradi ipatikane ngozi inayovutia.
Unaenda una scrubiwa, and actually hiyo ndio inafanya watu wa Afrika wengi sana wapate spots, hizi spots nyeusi after acne. Kwa sababu ukiscrub, yes, utakuwa mzuri saa hiyo, lakini unararua hizo pimples haraka haraka mpaka zinafanya unaachwa na hizo spots.
Wengi wamekuwa wakidhania kwamba kudhibiti chunusi ama kuimarisha muonekano wa ngozi ya sura kunahitaji gharama za hali ya juu, lakini kulingana na daktari mambo ni tofauti kabisa.
Hata masabuni ya kawaida ambaye KEBS imepitisha, saa zingine nasema before uanze, anza kupaka mkono hapa nyuma. Ukiona uko sawa, basi unaweza itumia kwa uso. Unaweza tumia hiyo bila kuenda kwa hizo vitu zingine mingi, na unaosha tu, alafu unaacha ngozi yako ikae hivyo.
Sasa basi, suluhu ya kitaalam ni ipi? Kwani hata matunda nayo hutumika kama njia moja ya kuimarisha ngozi ya uso.
Wakati unazipaka kwa uso, zingine zinaharibu na hutajua, hazitakuharibu siku ya leo ama kesho, zitakuja madhara yake yaweza kuja nyumaye kabisa. So my advice ni kwamba kama wewe unafanya hizo vitu, tumia hizo ma fruits, hizo ma avocado, ma carrots, kula, alafu ngozi itazichukua kutoka kwa mwili kuliko kuharibu uso ukifikiria unatengeneza.
Hapa daktari akifafanua utaratibu wa kusafisha uso.
Wakati unaoga uso au pigani na uso yako, you are supposed to be very gentle. Yes? Alafu tumesema ukitumia sabuni unatumia mild soap. Alafu ukipaka, tumia mkono yako, paka sabuni. In fact, uoshaji wa uso ningetaka watu wasitumie maji moto, kwa sababu hiyo sasa tena yes inaweza saidia pengine ukiona pimples kwa sababu ya bakteria, lakini sasa inafanya ngozi izeeke haraka sana.
Aidha, vidokezo muhimu vya kutilia maanani katika kukabiliana na chunusi ni kudumisha usafi wa mwili, kuepuka kutumia bidhaa bila ushauri wa daktari, kujua aina ya ngozi yako, kuepuka kutoboa vipele kwa vitu vya ncha kali, na muhimu zaidi ni kutumia bidhaa zinazofaa.
Enda tu kuchukua product America useme hii ndio wa Amerika wanatumia na mimi ndio nitaanza kutumia hapa. Lazima utumie vitu ambaye zinakufaa kulingana na uko wapi, unafanya kazi gani, wewe ni mwanaume ama mwanamke, na wewe ni rangi gani.
Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.